Hapa tunaangazia habari za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea hapa kunako michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC. Leo mchezo mwingine utakuwa ni kati ya JKT wakicheza dhidi ya KMC katika uwanja wa nyumbani wa JKT kwa mara nyingine, mara baada ya kupoteza mbele ya wekundu wa Msimbazi mchezo wao wa mwisho. Sasa KMC na JKT wanaenda kumenyana. Nikukumbushe tu kwamba KMC wao katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League hawana hali mbaya, wapo katika nafasi ambayo wana ahueni. Lakini pia upande wa JKT mambo si magumu sana, lakini hawako katika nafasi ambayo wanaweza kujivunia haswa katika michuano hii. Bado wanahitajika kupambana zaidi ili kuweza kufanya vizuri zaidi katika michuano inayokuja, na nitakwambia wapo katika nafasi ya ngapi JKT, lakini pia KMC wapo katika nafasi ya ngapi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni hawa hapa KMC wao bana wapo katika nafasi ya 5 wakiwa na alama 23, lakini JKT wao wakiwa nafasi ya 13, nafasi ambayo si nzuri, maanake kama ligi imeisha wanaweza wakacheza playoff. Nipo hapa na mchambuzi wangu Bentu Misana ambaye nimekuwa naye bega kwa bega tuweze kuangazia dakika 90 za kwanza namna gani katika mchezo huu ambao JKT watakuwa ni wenyeji wa KMC Beni. Kabla hatujaanza Beni, kama kawaida Friday Agent amekuwa mtu wa pekee na mkombozi kwa watu wanaosafiri, wanaosafirisha mizigo kutoka Tabora kwenda mikoa yote Tanzania kwa mabasi ya uhakika VIP, VVIP zinapatikana na
Mkombozi, yani mkombozi ya watu wanaosafiri. Yeah. Yeah. Mpaka Loyo. Yeah.
unapata nafasi ya kusafiri ukiwa unaangalia zako kama ni mpira, mechi kadhaa zikawa zinachezwa kwenye basi, mambo yanaenda vizuri.
Yeah. Yeah. Naenda vizuri.
Lakini cha kukumbusha mtazamaji ni kwamba Friday Agent anapatikana katika barabara ya Toronto mkono wa kushoto, ofisi namba 3, yeye anapatikana pale. Kwa mawasiliano zaidi unampigia simu nambari 0 ile ambayo inaonekana hapo kwenye skrini. Kwa hiyo ukiwa na Friday Agent, maisha ya safari yanakuwa murwa kabisa, hakuna wasiwasi.
Marua. Yeah.
Hususan wale ambao tunaenda kuangalia mechi za mikoani. Friday Agent amekuwa ni mkombozi wetu. Tuende moja kwa moja Beni, mchezo wa KMC akiwa ni mwenyeji wa KMC JKT.
Kweli kabisa. Mchezo wa KMC na JKT Tanzania. Yeah. Ni mchezo ambao na wenyewe ni mchezo wenye mahitaji zaidi, yaani ni timu ambazo bado zipo kwenye presha kubwa ya kushuka daraja.
Tutazame vipi? Okay.
Sema KMC ambao umewazungumza kwa nafasi ya ngapi ya wameshuka, wamedrop, wameko nafasi, yes, wako nafasi ya 6.
Wamedrop nafasi kadhaa. Mwanzo ilikuwa nafasi 4 bora, lakini sasa hivi nazungumza KMC ambao nafasi ya 5.
Yes. Yes. Wako nafasi ya 5 wamedrop. Kuangalia ukichukua timu ambayo iko nafasi ya 5 mpaka kufika nafasi ya 16, nayo uwezo wa kushuka nini, kushuka daraja, si umeona? Kwa hiyo kulingana na michezo ambayo imesalia, akiteleza mechi mbili tatu, unaona kuna timu nyingine inasogea juu yake.
Kulingana na idadi ya michezo ambayo imesalia.
Kwa hiyo kwa JKT Tanzania wenyewe ndio wako kwenye ile hati hati ya kushuka, riski ya playoff inawahusu.
Naam. Riski. Manake kama ligi itamalizika, playoff inawahusu.
Na ukitazama miongoni mwa timu tatu ambazo zimepanda daraja ziko kwenye hali mbaya sana.
Nafasi ya 17. Okay.
Tabora United na wenyewe hawako kwenye safe zone, wako nafasi ya 11, nafasi ya 12 ambayo na yenyewe sio sehemu salama kabisa, kwamba ukiteleza mechi mbili mechi tatu kuna mwingine anakupita au kuna mwingine anakushusha unasogea nafasi ya chini.
12.
Kwa hiyo kwa JKT Tanzania nafasi waliopo ni kitu mojawapo kati ya vitu ambavyo vinaleta kwenda kutengeneza tena pengine ugumu wa kimbinu, ugumu wa kiuchezaji na ugumu wa dakika 90 za kuitafuta point tatu muhimu
Atakuwa na wakati gani mbele ya JKT ambao hawako nafasi nzuri, nafasi ya 4 kutoka mwisho.
kutoka mwisho. Yeah. Nafasi ambayo sio nzuri kama ambavyo tushaizungumza, lakini JKT Tanzania kuna watu ambao wameongeza kwenye kikosi, nadhani kama kwenye mechi mbili tatu zinazokuja pengine labda Malala 50 anatafuta kikosi chake, na bahati nzuri au bahati mbaya wako kwenye uwanja wao wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, pengine wanaweza wakajitafuta kwa mara nyingine tena, lakini kwa aina ya KMC ambao walianza msimu kidogo wamedrop.
Naam.
Ukitazama mechi zao mbili tatu za nyuma hawana matokeo mazuri. Mchezo wao na Yanga walipoteza kwa idadi nyingi ya goli, ametoka kudraw mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya Namungo 2-2.
Okay. Naam.
Unaona namna gani ambavyo hawana matokeo mazuri, sio? Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukaona ni timu ambazo zina kama uwiano unaofuatana wa nini, Upatikanaji wa matokeo. Kwa hiyo kwa KMC, yes, mimi naamini wanao watu wazuri sana, akina Darwesh Saliboko, Awesu, watu ambao kidogo wamekuwa ni kama ni roho ndo roho ya KMC, wanaweza kawasumbua sana.
Na ambao wapo machua hadi wamecheza sana ligi kuu.
Na eneo yes, na eneo ambalo mimi naona itakwenda kuwa na ushindani mkubwa ni eneo la katikati, simeona eneo la katikati la KMC na JKT Tanzania.
Okay.
Hili ni eneo ambalo lina viungo wengi sana ambao wana ufundi mwingi, wanatumia energy kubwa.
Okay.
Ukizungumza kwa JKT Tanzania kuna watu kama Hassan Kaparata, kuna Saidi Ndemla, kuna nani yule Hassan Nasoro, kuna nani ambaye mwingine ameongezeka pale, kuna yes Hassan Dilunga bahati mbaya yupo na injury, umeona.
Hassan Dilunga pia yupo pale.
Lakini kwa aina ya viungo ambao wanacheza ile eneo la katikati bado lina changamoto, yaani italeta changamoto sana kwenye nini, kwenye mchezo wa leo, na inaleta testi ambayo mimi naitegemea kuiona. Lakini kwa vile kwa KMC na penyewe wana watu akina Frank Tangalu, hata Awesu, Darwesh Saliboko ambao tushamzungumza hapa, ni miongoni mtu wa wachezaji Mao, yes, si umeona.
Akina Mao Elias, Aliu Ndara na
Kwa hiyo Ali Sandala pale, yaani unaona ni namna gani la eneo ambao utakuwa na bato nyingi sana endapo baadhi ya wachezaji tuwataji wakipata nafasi ya kuanza kwenye mchezo wa leo. Lakini kwenye benchi la ufundi ukitazama hapa penyewe ni mabenchi ambayo yana walimu ambao wanajua kuustadi mchezo na wakaufanyia maamuzi, kwamba ile game reading skills ya kocha mmoja mmoja iko ni hali ya juu zaidi.
Okay.
Lakini ukitazama shida yao kwa JKT Tanzania namna gani ya ufungaji, hapo ndo amekuwa na changamoto kubwa.
Naam.
Eneo lao la mbele ameongezeka mtu Mateo Anton yupo, lakini Sikisu Sabiro, lakini bado unaona lina changamoto kubwa sana. Daniel Yanga na yenyewe amekuwa na in and out nyingi sana. Nadhani issue ya umri na pengine inaweza kuwa ni changamoto kwa upande wake kwamba akili inataka, lakini mwili sasa ndio hivyo umeshakuwa maji ya shingo.
Beni, KMC ipo nafasi ya 9, lakini maajabu kidogo ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu magoli, miongoni mwa timu kama 4 ambazo zimeruhusu magoli mengi.
Yes. Magoli mengi, yes.
Magoli 9 kwenye msimamo wanadaiwa, lakini pia JKT yeye akiwa na deni la magoli 7.
Yeah. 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 Kwa hiyo
Katika mchezo wa leo hii inaakisi nini, Beni?
kwa takwimu hizo ulizozizungumza na aina ya vikosi ambavyo vipo, bado ni mechi ambayo mimi naiona itakuwa ni mechi ya magoli mengi sana kama wachezaji watakuwa wameamkia mchezo. Unajua kuna yule mchezaji kuamka ameamkia mechi, alafu kuna yule mchezaji anakuwa ameamka yaani kuingia tu uwanjani kucheza.
Okay.
Sisi tunaelewana vizuri kwamba utimamu wa mwili unakuwa uko bora sana, lakini KMC ni miongoni mwa timu ambazo zina mchezaji ambaye yupo kwenye ile list ya wachezaji ambao ni top scorer.
Naam. Naam. Top scorer Waziri Junior Shemtembo na.
Simeona Waziri Junior ameenda pale Abdulhamini Mwalimu kamshepu vizuri, amerudi kwenye ushindani wake, lakini kuna changamoto na nadhani kuna wakati anapata shida sana watu ambao anacheza nao, anacheza na watu kama Awesu, Ali Awesu, eneo la kiungo cha kushambulia Mao, lakini bado kuna changamoto na nadhani Waziri Junior huwa anaathirika sana akicheza na Awesu.
Okay.
Kwa nini Awesu?
Okay.
Kutazama mechi ambazo Awesu hakupewa nafasi ya kuanza ndo mechi nyingi, yani karibia mechi tatu ndo mechi ambazo Waziri Junior amekuwa akiscore, lakini mechi ambazo Awesu anaanza ndo mechi ambazo KMC ndo Waziri Junior ana struggle kufanyaje kwenye kuscore.
Naam. Waziri Junior.
Kwa nini? Kwa sababu Awesu ni mtu ambaye anapenda sana kutembea na mpira, akitembea na mpira ile wakati anaweka kwenye njia Waziri Junior anakuta marking ya mabeki wa timu pinzani asha block njia, umeona.
Ya mabeki wamesha block njia.
Lakini tazama akicheza na Mao au akicheza na Darwesh Saliboko, namna ambavyo ana enjoy kwamba Darwesh Saliboko sio mchezaji mzuri sana kukimbia na mpira, Frank Tangalo sio mchezaji mzuri sana kukimbia na mpira, lakini anapokuja issue ya kutengeneza nafasi, wao ni watu wa kuchukua mpira na kuweka kwenye eneo sahihi.
Okay. Naam.
Umeona, tazama hata Ali Sandala sio mchezaji ambaye anapenda sana kukimbia na mpira, anafanya blocks, anaweka kwenye maeneo ambayo mchezaji atanufaika. Kwa hiyo pengine nadhani Abdulhamid Mwalimu kuna namna inabidi atengeneze au atafute namna mbadala ya kuishape timu yake ili Waziri Junior aendelee kuwa tija kwa upande wao kwa KMC.
Naam.
Lakini kwa JKT Tanzania kwa aina ya kikosi chao kilichopo bado wana struggle sana eneo lao la kufunga.
Naam.
Na penyewe bado kuna changamoto. Kwa nini? Tazama hata mechi dhidi ya Simba wa dominate mchezo eneo la katikati ambalo nilikuwa nalizungumza, issue yao ikawa ni namna ya kuscore.
Okay.
Sekou Sabiro yule pale, kila mtu anajua performance yake. Imeongezeka mtu Shiza Ramadhani Kichuya, bado unaona ni eneo ambalo lina changamoto nyingi sana. Nadhani Malala 50 kuna namna ambavyo inabidi aishape timu yake ili iweze kumpa nini? Kumpa matokeo.
Tukiwa tunamalizia Beni, nilikuwa najaribu kuangalia msimamo wa NBC Premier League Nikawa naangalia timu ambazo zimepanda daraja au zimepanda ligi kuu msimu uliopita ambazo ndo msimu wake wa kwanza.
Yeah. Yeah.
Nikawa najaribu kuangalia Mashujaa nafasi iliyopo, Tabora United, lakini pia na JKT nafasi ambazo wapo. Wanaonekana na wana wachezaji ambao wana experience na mashindano ya ligi kuu, lakini nafasi ambazo walizopo mpaka sasa hivi sio nzuri, Beni.
Yeah.
Kwa haraka haraka ukiangalia ni nini ambacho kina watesa ugeni?
Yes,
Lakini kama ni ugeni, wachezaji wenye experience ya kucheza ligi kuu wapo.
wapo. Unajua kwenye ligi yetu kuna vitu vile na wana vitafakari na kuvitazama na kuvitafiti kwamba kuna wachezaji ambao wao wanajiona kwenye ligi wameshamaliza kila kitu, ndio wale unawatazama, ndio wale unawazungumza kwamba mchezaji ameshacheza Simba, ameshacheza Yanga, ndio wanakuja kucheza huku, umeona?
Naam. Okay. Okay, naam.
Sasa wale wachezaji asilimia kubwa ndio wao kuna muda wanazikosti hizi timu ambazo tunazungumza kwamba zinapanda, zinachukua wale wachezaji, lakini ili ziwasaidie, lakini yani wanashinda, lakini wanashindwa kwenda kuongeza kuzisaidia zile timu.
Ili ziwasaidie, yes. Wanashindwa kuzisaidia zile timu.
Wanaweza kuta wanalipwa hela nzuri, nanili, lakini yeye ameshaona, ameshaenda Simba, labda kuna wakati alisajiliwa na fedha nyingi, au kuna wakati alifanya makubwa. Kwa hiyo huko kwenye timu hizi, timu za katikati za madaraja ya chini, wanaona hawana kitu kingine cha ziada cha kufanya, kwamba mimi sina kitu cha ziada cha kufanya, na asilimia kubwa hao wachezaji ndio hapo kwenye hizi timu ambazo zimepanda daraja unazozizungumza hizi. Ukiacha Tabora United ambayo kidogo ina wachezaji wengi ambao wanatoka nje, simuona.
Nje.
Lakini ukitazama JKT Tanzania, David Bryson ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza Yanga.
Naam.
Mtazama nani yule Shida Zamani Kichuya, unamtaja mchezaji kama Daniel Yanga, unamtaja mchezaji kama Saidi Hamisi Ndemla.
Kichuya, naam. Naam.
Kwa hiyo ni miongoni tu wa wachezaji ambao nimekutajia, lakini wachezaji wanapewa nafasi ya nini ya kuanza. Lakini watazama hata Mashujaa na wenyewe wana wachezaji ambao wameshacheza hizi timu kubwa, kifupi hawana cha nini kitu cha kupoteza.
Okay.
Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa mujibu wa swali lako, changamoto nyingine wachezaji, lakini kingine ni hizi timu kutokubadilika kulingana na ushindani wa ligi ulivyo, kwamba wao wanahisi timu ikishapanda daraja basi kilichopo ni kufanyeje, ni kusajili wachezaji na kuendelea. Lakini ligi imebadilika, ina mazingira yake, ina utaratibu wake wa kufanyaje, wa kujiendesha, kwamba lazima uwe serious, wachezaji wapate stake zao kwa wakati.
Okay.
Hata kama ikitokea basi kuna changamoto, lazima ofisi wasiliane na wachezaji husika, si umeona?
Naam.
Kwa hiyo hiyo lazima watu waishi. Lakini kingine kuna hizi siasa za Simba na Yanga, hizi ni changamoto sana kwenye
Zinaweza kuwa zinachangia kwa vuruga.
zinachangia kwa vuruga, kwa sababu wenyewe umekuwa shuhuda Tabora hapa timu zilivyokuwa, Simba alivyokuja, makundi yalivyokuwa, kwamba kuna hili kundi na usudi hiki na kundi hili na usudi hiki. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana ambazo zinazikumba hizi timu, na kubwa zaidi ni kutokuwa serious kwa baadhi ya maafisa na viongozi wa timu.
Okay. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na mchambuzi Benedicto Msana ambaye tumeweza kuangazia mchezo huu KMC dhidi ya JKT katika mwendelezo wa NBC Premier League. Nikukumbushe kwamba endelea kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.